Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na shutuma nzito. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wapo karibu kabisa na lebo ya WCB, nazungumzia Wasafi Classic Baby. Huyu hapa si mwingine bali ni BABALEVO. Sasa BABALEVO bwana amekuwa akiwaandama kweli kweli lebo ya Konde Music Worldwide, hususan Harmonize pamoja na wasanii wake kwa ujumla. Sasa tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize bwana alikwenda kule Marekani, na tayari kuwa kule Marekani katika ile tour yake ameshafanya show mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kule Columbus, Ohio, and then ya pili ikawa tarehe iliyofuata ambayo ilikuwa ni kule Houston, Texas. Na show hizo zote, show ya kwanza ya Columbus, Ohio, response haikuwa nzuri kama ilivyo ya pili, lakini kwa kitu ambacho tumekinoti ni kwamba kwa upande wa kule Columbus bwana, kidogo tunajua kabisa kwamba ni sehemu ambazo ni Marekani, lakini ni sehemu zile ambazo ni vijijini sana. Lakini Texas kidogo pia ni kijijini bado, lakini still kidogo kumeendelea tofauti na kule Ohio the way kulivyo. Na pia vile vile Ohio ni sehemu ambayo wanaishi zaidi watu weupe, tofauti na sehemu nyingine za Marekani ambazo wanaishi pia wamechanganyika sana na watu weusi. Sasa show ya pili ya kule Texas ikawa nzuri zaidi, watu walikuwa ni wengi mno na tiketi zilikuwa sold out. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu kuna gap kidogo mpaka mnamo tarehe 18 ndio Harmonize ataendelea na show zake nyingine katika miji mingine ya kule Marekani, ni tour itakuwa inaendelea. Sasa kwa kipindi hiki Harmonize tumemwona akiwa anafanya matukio tofauti tofauti, lakini pia kuna vitu ambavyo sasa BABALEVO huko ameibuka navyo na kudai kwamba akiwa anauliza na kuhoji kwamba nini hasa kimetokea mpaka IBRA hatumuoni akifanya chochote. Tunakumbuka tu kwamba Harmonize bwana alivyoondoka hapa Tanzania, aliondoka na timu yake ikiwemo management nzima wakina Mjerumani Jabulanti official photographer, na pia vile vile IBRA, moja kati ya miongoni mwa wasanii ambao wako katika lebo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, ambaye yeye ndio alikuwa kama vile first born, yani mtu wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo hiyo. Sasa IBRA bwana ameondoka na Harmonize Konde Boy, wameenda wote, lakini sasa tokea afike kule Marekani, na tunajua kabisa kwamba Harmonize amesha perform katika majimbo mawili katika zile show zake 17 za kule Marekani, basi show mbili tayari zimeisha kuwa checked, yani ameshamaliza. Sasa hatujaona IBRA akiwa anafanya movement yoyote, sababu BABALEVO akaluka na hiyo issue na akaanza kukandia na kuwaponda Konde Music Worldwide, na kwamba akauliza sasa kwamba huyu kijana ambaye Harmonize ameondoka naye, namzungumzia IBRA, ameenda kule Marekani kufanya nini hasa? Maana anaonekana kama vile ameenda tu, hamna chochote alichokifanya tokea waende kule Marekani. Sasa BABALEVO alisikika akiwa anazungumza maneno tofauti tofauti, nataka umsikie hapa akiwa anadai kwamba issue ambayo imetokea ni kwamba response haikuwa nzuri kule baada ya kwenda kule Harmonize kwenda kuperform, watu hawakujaa, anadai hivyo kwa mujibu wake yeye, lakini kilichosababisha watu wahisi hivyo ni kwamba kuna watu walirekodi video kipindi bado show haijaanza, na ndio maana wakazisambaza na kudai kwamba watu hawakujaa, lakini ilikuwa ndo kwanza mwanzoni watu walikuwa kama vile wanajikusanya kwa ajili ya show kuanza, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe alikuwa bado hajapanda on stage. So BABALEVO ameng'ang'ania hiyo point na akadai kwamba promoter ambaye ni DJ ambaye anafahamika kwa jina la DJ Storm, moja kati ya mapromota wakubwa tu ambao wanapeleka sana wasanii katika nchi tofauti tofauti kupromote, kufanya show na kufanya promotion, na yeye ndo mwandaaji wa hizi show zote. So ni kwamba yeye amezungumza machache, na pia vile vile BABALEVO anadai kwamba amezungumza na promoter akazungumza mambo fulani hivi meusi, na kwamba kuna vitu fulani hivi tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO ni mtu ambaye anakandia. Sasa nisongee sana, ngoja nikuwekee hapo msikie mwenyewe alivyokuwa anazungumzia hiyo show na sababu ya Harmonize na hiyo issue nzima niliyozungumzia hapa awali kwamba IBRA ipo kule Marekani lakini hakuna chochote au hakuna movement zozote ambazo IBRA anazifanya ambazo zinaleta positive impact katika career yake ya muziki. Hebu msikilize hapa BABALEVO alafu tutaendelea.
Wapeleka bwana vipi? Akasema bana, sasa unajua nilikuwa nimeshawalipa kidogo hela, sasa natafuta ni nauli ya kwenda kunanili kurudia Bongo. Lakini kiuhalisia yeye mwenyewe ameshaona maisha ni magumu. Apartment walikuwa wamepangishiwa Chumba kimoja kimerudishwa, kwa hiyo wanalala chumba kimoja, wamerundikana wawili. Watapataje mademu hawa vijana? Watapataje watoto wa kizungu kwa kurundika huko? For me, I'm happy. Naenda zangu kwenye mgahawa right now, Wasafi FM, tukutane hapo. Haya amewapeleka.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya BABALEVO. Amedai kwamba eti yeye anasema kwamba ameongea na promoter na promoter sasa hivi anachokifanya ni kwamba anatafuta nauli ya kuwarudisha wakina Harmonize warudi Bongo kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe au circumstances ambazo zimehappen kwa mujibu wake yeye mwenyewe BABALEVO. Lakini hizi habari hazina ukweli wowote kwa sababu kuna picha juzi tu kuna picha amepost jana Harmonize Konde Boy akiwa na DJ Storm ambaye ndo promoter wa hizo show wakiwa studio wana rekodi ngoma nyingine tena na IBRA. Hiyo ni kwa kipindi hiki ambacho kuna hili gap, kama nilivyokuambia ni kwamba show zitaendelea tena tarehe 18 tokea amalize show yake juzi mpaka tarehe 18 ndio tena ataendelea na show nyingine kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyo. Kwa hiyo Harmonize bado yuko ndani ya ratiba, lakini BABALEVO yeye ni kama vile amekurupuka tu na kusema maneno kama haya, kitu ambacho kimewakera baadhi ya watu, wanashangaa kwamba inakuwaje. Lakini hiki sio kosa la BABALEVO kwa sababu tunajua kabisa kwamba BABALEVO yeye kama mwenyewe anajiita Chawa Pro Max au Chawa Blue, Blue Chawa, kwa sababu yeye anasupport zaidi issue nzima ya WCB kwa ujumla na wala hapromote wala hasupport movement ambazo zinafanyika kule Konde Music Worldwide. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation ambayo BABALEVO amekuwa akizungumza hivi vitu vya hapa na pale mitandaoni, ambapo kwa mfano kuna mtu huyu hapa anaitwa Wema TU amesema kwamba bwana huyu jamaa ni shangingi la mji. Amesema kwamba amemuita BABALEVO ni shangingi. Huyu hapa mwingine anaitwa Zaituni 6434 amesema kwamba kwani lazima umuongelee Harmonize ili upate kula? Ameuliza hivyo. Kuna mtu wengine wamekuja wameweka matusi hapa, siwezi kusoma, lakini kwa mfano huyu hapa anaitwa Official Young Prince underscore amecheka sana, afu akasema kwamba wenyewe wanavyomsemaga Bigi au kwa kuwa yeye hana damu. Yani hii issue ambayo anazungumza hapa BABALEVO ni kitu huyu amekuja kumsupport kwa sababu uaga pia kuna baadhi ya watu ambao wanasupport lebo ya Konde Music uaga sometimes wanamsemaga Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kama vile cha utani wa jadi, kwa hiyo kuna kuwaga na maneno ambayo yana run back and forth. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Esther DML underscore amesema kwamba bwana hii sasa ni chuki professionally. Mtu mwingine anakwenda kwa jina la Musa underscore Digara amesema kwamba bwana mbona huyo IBRA alimtukana Rayvanny mlichekelea, lakini BABALEVO kuja kumsema Harmonize mbona mnakasirika? Huyu hapa mwingine anaitwa mke wake underscore amesema kwamba bwana apewe jina la Mama J linamfaa sana. Kuna mtu mwingine bwana huyu jamaa mbona ni dume jike. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amedondosha matusi ya kutosha. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Abu Pizo amesema bwana bado hujasema vizuri, hebu record tena video nyingine wadondoshe madongo. Huyu hapa anaitwa Asha underscore love 357 amesema bwana itakuwa anatoa matairi ya ndege huyo sio bule. So hayo ni baadhi ya maneno ambayo watu wamekuwa wakiyasema. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.